Na hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika BIMASHADA. Tabasamu langu likiashiria kuna mazuri wanawake tutaja kuyazungumza hapa na wanawake ama mwanamke ambaye amepiga hatua katika nyanja mbalimbali, na hii leo basi katika BIMASHADA tupo katika upande wa sekta ya afya. Ukiniona na kalamu jua kidogo nayezungumza naye amevuka kwenye hatua kadhaa kadhaa, kwa maana ya masuala ya elimu na mafanikio pia. Nipo na profesa leo, naamini mwanamke ambaye unatufuatilia, ambaye huenda unatamani kuvuka hizo ngazi na kufikia uprofesa, utataka pia kuchota maarifa haya ambayo tuko nayo hii leo katika Elimu Huru, kama kawaida tunapokutana hapa katika BIMASHADA. Hivyo ni kukaribishe tuanze yale ambayo tumekuandalia, lakini tutakayozungumza ambayo huenda kwako yakakupa hatua kubwa katika maisha yako ya kila siku. Na hii leo kando na BIMASHADA ambaye tunazungumza naye, lakini kitu ambacho anakifanya ni moja kati ya mambo ambayo sisi wanawake yanatuathiri. Nyuma yangu nashuhudia miwani. Tumekuwa tukivaa miwani kwa ajili ya fashion. Mwingine umekutana nayo tu barabarani inapita, unabeba unavaa. Jicho ni kitu muhimu sana ama kiungo muhimu kwa mwanadamu, lakini sisi wanawake tumekuwa tukitumia jicho hili, tunabandika lenzi, tunatumia nyusi za bandia, tunavaa miwani na mambo mbalimbali bila kujua athari zake. Sasa huku muhimu bwana, tumepata naweza nikasema mkombozi katika kulinda jicho lako, lakini katika kulitibu pia kwa madhila mbalimbali ambayo utakuwa unapitia katika jicho lako. Kwa hivyo tumemtembelea leo na tutataka kuzungumza naye mengi, lakini kwa sasa karibu sana katika BIMASHADA, usiende mbali, utakuja kufahamu nani tunazungumza naye hii leo. Na mtazamaji, kama nilivyokueleza, tutakwenda kuzungumza na profesa ambaye yeye atatueleza pia amebobea hasa kwenye nini na alikopita mpaka kufikia hapo, lakini kama nilivyokueleza pia awali, tutakwenda kuangazia jicho na shughuli ambazo anazifanya, na hayo yote tunajua yanamlenga mwanamke. Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Shamimu Mlacha, sikutaka kulikosea jina lako ndio maana nikaliacha ili mtazamaji umtajie mwenyewe majina yako na wewe ni nani, na hapa tulipo pamoja na shughuli ambazo zinafanyika. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Milka Madaha Masele Mafwiri. Yaani ni Mrs. Mafwiri.
Aha.
Yeah. Ni profesa katika fani ya macho na nimekuwa katika safari ndefu kufikia hapa nilipo. Kwa sasa mimi ni profesa katika idara ya macho katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini pia ni mkurugenzi katika kituo cha kutolea huduma kiitwacho Kwisa Eye Center hapa tulipo.
Profesa, najua ukipita kuna takwimu, kuna data mnazipitia pitia. Ukitazama katika nafasi hii ya upande wa macho, mpo wangapi wa kada yako?
Kada ya macho ni kati ya zile kada ambazo kwa kweli zimekuwa na uhaba mkubwa wa wataalamu wa ngazi mbalimbali. Kuna ngazi mbalimbali za wataalamu wa macho, lakini mimi ni daktari bingwa wa macho. Kwa hiyo kwa kada ya wataalamu wa kama madaktari bingwa wa macho kwa kweli ni wachache. Kwa sasa tuko kama nadhani tuko kwenye 85 90.
Na wanawake ukitazama katika hiyo 80 mpo kama wangapi?
Wanawake wanaweza kuwa nusu ya hapo, wanaweza kuwa ni nusu ya hapo. Ni moja ya zile fani ambazo wanawake wanapendelea kufanya kazi. Lakini mimi niseme tu nilikuwa daktari wa 11 kusomea udaktari wa macho na nilikuwa pia mwanamke wa pili kusomea udaktari wa macho na kwa kudra ya Mwenyezi Mungu ni profesa pekee wa idara ya macho kwa sasa, ila mwanamke ni peke yangu, lakini kuna maprofesa watatu walimu wangu.
Hilo ndio nilikuwa nalitaka, profesa.
Ambao walinifundisha mimi. Hawako, wengine wako kazini, wengine hawako kazini, lakini kwa upande wa mwanamke niko peke yangu.
Ni sasa sana kusema BIMASHADA tunakupa maua yako kwa kuwa mwanamke wa pili, lakini na hatua zote hizo, kwa sababu kukaa darasani mpaka kufikia hatua ya profesa sio kazi ndogo. Kongole kwako na maua mengi tunakupa BIMASHADA, wewe ambaye umefika hapo ulipo, lakini si mbaya ukamweleza BIMASHADA ambaye anatufuatilia kabla kupatikana kwa Kwisa Eye Center. Profesa Milka alitoka wapi? Yeye ni nani? Safari yake japo kwa ufupi tu tuweze kufahamu.
Profesa Milka amezaliwa katika wilaya ya Geita miaka mingi huko nyuma, na kabahatika nikaingia chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, lakini wakati ule ilikuwa inaitwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaenda Muhimbili nikasoma pale degree ya kwanza ya muda wa miaka 5. Nikamaliza kama daktari wa kawaida, general doctor au MD doctor. Na baada ya hapo nilikwenda kufanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja kama daktari tarajari, daktari ambaye yuko kwenye uangalizi kwa muda wa mwaka mmoja katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza, wakati huo ilikuwa imeanza anza. Baada ya kumaliza mafunzo ya mwaka mmoja nilipata ajira yangu ya kwanza, posting yangu ya kwanza ilikuwa Mbeya, hospitali ya rufaa. Kwa hiyo nilifanya kazi hospitali ya rufaa Mbeya kwa muda wa mwaka mmoja kama mmoja na nusu, lakini baadaye nikarudi Muhimbili kwa ajili ya mafunzo ya uzamili na nilipenda kujiunga na idara ya macho. Kwa hiyo nikafanya degree ya pili kwa ajili ya mafunzo ya uzamili katika idara ya macho.
Profesa, kwa nini macho? Tutakuja kutueleza baadaye, tumalizie hapo kwenye simulizi.
Sawa kabisa, sawa. Kwa hivyo baada ya kumaliza masomo ya uzamili nilikwenda kufanya kazi katika hospitali ya Santa Elizabeth ambayo ni hospitali ya Mission iliyoko Arusha. Nilifanya kazi pale kwa muda wa miaka 4 na baadaye nilikuja kufanya kazi katika hospitali ya CCBRT. Wakati huo ilikuwa inaanza, tulianzia kule Mwananyamala, tulikuwa na tunafanya kazi Mwananyamala na tunafanya operation zetu Mwananyamala, hospitali ya serikali, lakini baadaye ndio CCBRT ikajengwa hapo ilipo. Kwa hivyo nilifanya kazi pale kwa muda wa miaka 4 na tulifanya kazi kubwa. Sasa baada ya hapo Muhimbili walitangaza nafasi za kazi kwa ajili ya kuhitaji walimu, lakini nilikuwa na wakati wote nahisi kwamba nahitaji kufundisha wenzangu hichi ninachokifanya mimi ambacho mgonjwa anakifaidi, basi niweze kutumia nafasi hiyo kuwafundisha wengine ili kwamba tuwe watu wengi wanaotoa huduma ya macho Tanzania. Kwa hivyo nafasi ilipopatikana, mimi niliondoka CCBRT na nikaenda Muhimbili chuoni, nikawa mwalimu. Hiki kituo kilifunguliwa mwaka 2009. Kwa hiyo kilikuwa kipo, lakini kwanza kilikuwa pale Tangibovu ambapo kilikuja kubomolewa wakati barabara ilikuwa inapanuliwa mwaka 2013. Kwa hiyo tukahamia hapa tulipo sasa, lakini kituo kilikuweko.
Aha, kilikuwepo tangu wakati. Kwa maana hiyo ulikuwa unaendelea na hiyo michakato yote, lakini wakati umeanzisha kitu huko.
Yes, ndio kabisa.
Nilitaka kufahamu wakati ule kwa nini jicho, lakini mtazamaji, hii leo BIMASHADA leo natamani kidogo tupate tu elimu. Najua BIMASHADA tukikutana tunazungumza na wanawake, tuwasikie wanasema nini, wametoka wapi, wamefika wapi, lakini kwa sababu jicho tu lenyewe linatutafsiri, na sisi si wanawake peke yake, hata wanaume, japo sisi ndo wahanga wakubwa, tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali katika macho. Profesa, leo hebu tunaomba utupe tu darasa. Wanawake tumekuwa tukifanya vikorokoro vingi kwenye macho. Vina athari kiasi gani na vitu gani ambavyo ama ni nini nikifanya naliweka jicho langu hatarini?
Asante mtangazaji. Kwa kifupi, kweli kina mama Tunapenda kujipamba na kujiremba, na mama anastahili kufanya hayo.
Oh, tunastahili.
Tunastahili kufanya hayo.
Sawa. Yeah.
Tunatakiwa kujua tunafanya nini, namba moja.
Ehe.
Lakini namba mbili, jicho ni kiungo teke sana, kwa maana kwamba ni rahisi sana kuumiza jicho na jicho likapata shida ya kutokuona. Kwa hivyo wakati mwingine tunapaka vitu kwenye macho au tunaweka kope bandia. Kope bandia unajua haikai bila gundi. Sasa gundi ile ni chemical, tunasema ni chemical, na inapoingia kwenye jicho inaweza ikasababisha shida yoyote, ikiwemo shida ambayo tunasema ni uveitis. Kwa Kiswahili ni tunasema ni vigumu kusema, lakini ni kwamba jicho litaumwa, linaweza likaumwa mpaka ndani kama ile gundi imeingia kwenye sehemu mpaka kwenye kioo mpaka sehemu zingine. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa makini sana tunapotumia kitu chochote kwenye jicho, na sio vitu vya kujipamba tu, lakini hata dawa. Kwamba wewe unakwenda tu dukani unasema jicho linawasha, jicho linauma kidogo, unaenda dukani unanunua dawa, kwa sababu dawa ziko aina mbalimbali za macho. Kuna zingine hazifai kabisa kutumiwa jicho likiwa kwenye hali fulani. Yaani kwa mfano wewe jicho lako ni jekundu, unasema jicho jekundu, ngoja niende pharmacy. Unaenda pharmacy, unafika unanunua dawa. Sasa mtu wa pharmacy anaweza asijue wewe shida yako ni nini, anakupa dawa. Na sio kwamba amekuuzia dawa ambayo haitumiki, hapana, inatumika kwenye jicho, lakini kwa sababu inatumika kwa shida nyingine, na ukiitumia kwenye hiyo shida ulionayo inakuwa kama vile umeweka petroli kwenye macho. Na tumeona watu wengi wakipoteza macho, wanapata vidonda vya jicho, wanapata kwa sababu ya kutumia dawa bila maelekezo ya daktari. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sio tu vitu vya kujipamba, lakini hata dawa za kununua bila maelekezo.
Zinaharibu jicho.
Yeah.
Kwa sababu ni kina mama ndo tunawalenga hapa. Najua hapo ulipotumia swala la dawa hilo limewagusa pia kina baba na wana hiyo tabia. Sisi wanawake kama ulivyosema tunajiremba, lakini kuna kiasi chake.
Ndiyo.
Tumezungumzia hapo, kuna wale wanaweka kope bandia, kuna wale wanaweka lenzi, kuna wale wanaopaka vitu. Wengine anakwambia nisipopaka wanja chini ya macho, macho yanawasha. Mwingine asipofanya sijui kitu fulani anahisi jicho lake haliko sawa. Hebu tuzungumze na huyu BIMASHADA wa leo, namna ambavyo anaweza kulinda macho yake bila kuyaathiri.
Kwa kweli mwanamke anatakiwa kulinda macho yake bila kuyaathiri. Na vitu muhimu ni kuhakikisha kwamba umenawa vizuri. Ndiyo unaweza kujipaka kwa sababu ngozi yako pia inahitaji kuwa vizuri. Lakini vitu vikali vikali, najua hata kuna unaweza ukawa unajipaka kitu kikagusa kwenye jicho kikaleta shida. Kwa hiyo kuna kupaka wanja, kuna kina mama ambao hata wanja unaweza kuukuta ndani ya jicho, na wengine wanaweza akapata allergy kutokana na wanja. Hatusemi asijipambe, lakini anapojipamba ahakikishe kwamba kile kitu anachojipambia hakigusi ndani ya jicho. Yaani labda kiishie kwenye ngozi huku nje, ingawa kuna wengine pia wanapata madhara hata kama amepaka, yani hicho kitu alichojipamba nacho kimegusa ngozi tu ya jicho. Unakuta kwamba atawashwa au atapata shida nyingine.
Haya, Profesa, naona elimu hiyo ya jicho na nini mtu afanye, japo najua kuna wengine wanatamani wasikie tu kwamba je, nibandike nikae nayo kwa muda gani, nitoe ama nisifanye kabisa. Kwa ufupi tu ushauri wako.
Mimi kope bandia kwa kweli ningeshauri tu hakuna sababu. Kwa sababu haiwezi kukaa bila gundi.
Kwa ile gundi ndio shida.
Gundi ndio shida.
Na wale wanaweka zile lenzi bandia.
Zile lenzi bandia, kuna lenzi aina mbalimbali. Na lenzi huwa pia mtu anaweza kuvaa lenzi. Tatizo ni zile lenzi zinatoka kwenye nini? Imehifadhiwa kwenye nini? Kuna lenzi za kitaalamu ambazo pia huwa zinawekwa kwenye jicho kabisa kama anavyovaa huyu mama. Lakini imehifadhiwa kwenye kitu gani? Kama haikuhifadhiwa sehemu sahihi, bado inaweza kuleta shida. Inaweza ikaleta Maambukizi kwenye jicho, na kioo cha jicho kama tulivyosema ni teke sana. Ukipata kioo cha jicho kikapata kidonda ni shida. Kwa hiyo ni kuwa makini sana hata kama utaweka hiyo lens kwamba unaihifadhi kwenye nini, kwa sababu kuna vitu au kuna solutions special ambazo zinatumika kuhifadhi.
Profesa Milka, pengine ni gharama kiasi gani mtu anapoharibu jicho lake
Yeah. Oh,
kwenye matibabu?
kwenye matibabu ni gharama kubwa. Jicho linapoharibika inategemea amepata shida gani, lakini kama amepata kidonda cha jicho ni gharama kubwa, kwa sababu utahitaji dawa, utahitaji mambo mengi ya kufanya, na wakati mwingine unaweza ukaharibu jicho hadi likahitaji kufanyiwa tunasema nini, tunasema corneal transplant. Kwa mfano umepata kidonda kibaya sana cha jicho ambacho kitahitaji ufanyiwe corneal transplant.
Hivi hicho kidonda kibaya kinaweza kusababishwa na nini cha jicho?
Kinaweza kikasababishwa na maambukizi ya aina yoyote, na kama unatumia kitu ambacho kimeingia kwenye jicho na bakteria akaingia pale, anaweza kusababisha kidonda kibaya cha jicho ambacho kinaweza hata kikakufikisha kwenye kufanyiwa corneal transplant.
Profesa Milka, kwa safari uliotueleza sasa, turudi kwa wewe sasa, baada ya kutupa darasa kidogo namna kulinda macho yetu kama wanawake, ukanda uliotokea, naamini kwa kipindi ambacho unasema pengine utatupa ushuhuda. Sidhani kama ilikuwa ni rahisi mtoto wa kike kuipata elimu kama ambavyo tunaona kwa sasa serikali imekuwa ikipigia chapuo na ikieleza umuhimu wa mtoto wa kike kusoma, na huenda kama pengine jamii za ukanda huo kwa wakati huo, leo hii tusingekuwa tunazungumza na profesa ambaye wa pili unasema kwenye upande wa jicho macho amebobea huko. Ni kwa namna gani iliwezekana? Ilikuwaje?
Mimi niseme namshukuru Mungu kwa sababu nilizaliwa kwenye familia ambapo shule ilikuwepo tayari. Kwa maana kwamba baba yangu alikuwa ameenda shule, yeye alikuwa ni engineer alikuwa ni mechanical engineer, alikuwa akifanya kazi mamlaka ya Pamba. Lakini mama yangu alikuwa amesoma mpaka darasa la 8 la wakati huo.
La wakati huo.
Lakini ukumbuke kwamba familia iliyokuwa inawazunguka, mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo au babu pia walikuwepo ambao wanaweza pia kukufanya usiende mbele. Lakini namshukuru Mungu kwamba familia ile ilikuwa imemjua Mungu pia. Na unajua zamani ilikuwa mtu akijua dini basi na shule inaingia. Kwa hivyo nadhani hicho kilisaidia sana. Kwa hiyo mimi sikupata sana changamoto ya kwamba uende shule usiende shule. Mimi niliona wenzangu wanaenda shule na mimi nikalilia kwenda shule, nikaanza darasa la kwanza. Ingawaje zamani ilikuwa ushike kwanza sikio, nilikuwa mfupi sana na mdogo, lakini Mungu alisaidia.
Sikio uzungushe. Ulishika.
Sikuweza kushika, lakini kwa sababu sasa nadhani wazazi wangu niliweza kwenda shule bila tatizo.
Haya, kongole hilo kwako profesa pamoja na wazazi.
Yeah.
Pengine sasa tuzungumze mambo ya familia pia, ni kwa namna gani katika kusonga mbele, kwa sababu pale ulipotutajia majina, ili la mwisho najua ni la baba ambaye huenda pia kawa sehemu ya mchakato wa mafanikio yako mpaka kufika hapa. Ni kwa namna gani unaweza kuzungumza ushirikishwaji, lakini pia tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ni kwa namna gani kwa pamoja mliweza kushirikiana na mpaka kufika hapa?
Asante sana. Nadhani kuna ule msemo kwamba penye mafanikio ya baba, mama yuko nyuma.
Mama yuko nyuma.
Lakini pia upande wa pili uko sawa kwamba penye mafanikio ya mama, baba yupo.
Baba yupo.
Mimi nimeolewa na nina familia. Mume wangu yupo sasa, ni mstaafu. Yeye ni daktari pia, lakini yeye amebobea kwenye daktari wa upasuaji. Kwa hiyo niseme kwamba alikuwa msaada mkubwa sana kufanya mimi niendelee na kile nilichopenda kufanya. Kwanza kwa sababu hakuwahi Kuniambia acha kufanya hiki. So unafahamu huko nyuma watu walikuwa wanaambiwa hata waache kazi, lakini hakuwahi kufanya hivyo. Nitoe tu mfano kwamba mimi nilikuwa napenda kufanya udaktari wa kina mama. Nilikuwa ninaguswa sana na matatizo yao ya uzazi. Lakini sasa wakati huo nilipotaka kwenda kusoma shahada ya uzamili, nilikuwa na watoto watatu. Kwa hiyo sasa nikawa na wakati ule kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na nikawa naona jinsi ambavyo ulikuwa mtu ulikuwa unaweza ukaingia, mtu ulikuwa unaweza ukaingia Muhimbili pale kufanya kazi kama daktari wa uzamili. Wakati huo kazi zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba unaweza unaingia asubuhi saa 2, utamaliza kazi usiku, labda mpaka kesho yake, labda unaweza ukakaa hata masaa 36 haujarudi nyumbani kwako, kwa sababu unatoka unaingia theater, unatoka unaingia theater, unakwenda kuona huku, yani.
Ukiwa ofisini.
Kwa hivyo mimi nikawa nawaza hivi nitakuwa nalala theater hali hii na watoto wangu watakuwa wanafanyaje jamani? Kwa hiyo nilikuwa nawaza sana watoto wangu. Kwa hiyo mimi nikasema, nilikuwa hata macho sijui vizuri, lakini nikasema ngoja, nikafikiri kwamba macho ni kitu kidogo.
Ukawezaje kupita hapo sasa?
Kwa hivyo nikafikiri, yani huwa tunasoma kidogo tu kwenye degree ya kwanza. Kwa hiyo nikafikiri kwamba nikisoma macho nitapunguza uzito wa kazi. Kwa hiyo nikasema mimi naenda kusoma macho. Lakini mume wangu akaniambia nenda kasome unachopenda. Lakini sasa unajua mama ni mama. Kila nikiwafikiria watoto wangu nasema kwa watakuwa wanakaa hapo mpaka hayo masaa yote ninavyorudi. Basi nikaamua kwenda kusoma macho. Lakini ndugu mtangazaji, ninashukuru kwamba niliamua hilo. Sio kwa sababu ni kazi chache, lakini nilijikuta kwamba ni kazi niliyoipenda sana. Na ndio maana labda unanikuta leo niko hapa. Nilipoanza kusoma macho, nikakuta kwamba kulikuwa na kazi kubwa sana, kwamba kuna watu wengi sana ambao wanahitaji msaada. Wakati ule ilikuwa kawaida tu watu kuja hawaoni kabisa, wanapapasa. Wanapapasa kwa sababu hawezi, yani akikaa hapo amekaa. Lakini mtu huyo kama ni shida ya matatizo ya macho, mtoto wa jicho, unapomfanyia operation, kesho anaona, anatoka, anatembea, anafurahi. Sasa ile ilinipa moyo sana kwamba ni vizuri kufanya kazi hii, na nikaendelea kuipenda na kuipenda mpaka leo. Na mimi kwa kweli nikimtazama mtu nayaona macho kwanza kabla ya kuona vitu vingine.
Aha. Ukitazama tu mtu haimaanishi, lakini pia utajua na shida yake hapo baada ya kumuona machoni mpaka afanyiwe vipimo.
Wakati mwingine unaweza, si kuna matatizo ambayo unaweza ukayaona kwa kutazama.
Ni kama yapi?
Kwa mfano makengeza. Ingawaje utahitaji kufanya vipimo zaidi ili uamue ufanye nini.
Na kengeza linatibika, ni kwamba unaweza kulirekebisha au inakuwaje unaposema unapoona kama ni kengeza ni ugonjwa pia?
Kengeza ni ugonjwa. Ingawaje dhana ya watu ni kwamba ni mtu tu amemfanana babu yake au iko tu kwenye familia, lakini inaweza kuwa kwenye familia, lakini inaweza ikawa ni dalili ya shida kubwa. Inaweza ikawa ni ya shida kubwa, kwa mfano kwa watoto inaweza hata ikawa ni kansa ya jicho, lakini inaweza pia kuwa kwa mtu mzima labda shida ya kuparalyze labda kwa misuli ya jicho, au inaweza ikawa kweli amezaliwa hivyo. Lakini makengeza yanafanya pia mwonekano wa mtu uwe tofauti, inategemea. Si unasikia watu wanasema macho kumchuzi? Aha. Kwa hiyo kimtazamo pia sio vizuri, lakini kwa kifupi ni kwamba kengeza linachunguzika sababu zake, linatibika na linaweza kurekebishwa, macho yakanyooka yakawa sio macho kumchuzi tena.
Dr. Simba leo BIMASHADA pia ikapata elimu. Mtu anaposikia mtoto wa jicho, kuna sababu zozote ambazo zinaweza zikawa chanzo cha shida hiyo?
Mtoto wa jicho ni mabadiliko katika lens ambayo tumezaliwa nayo. Macho yetu yana kiungo kinaitwa lens. Sasa lenzi hii tunapozaliwa huwa iko transparent, kwamba inapitisha mwanga bila shida. Lakini jinsi umri unavyoendelea, mtu amefika miaka 50, 60, 70, 80, sasa ile lenzi inakuwa inapoteza ile transparency, inapoteza ule mwanga au ule uwezo wa kupitisha mwanga, inaanza kusababisha kutokuona. Kwa hiyo unaanza kuoni polepole mpaka baadaye unaacha kuona kabisa. Kuna watoto ambao wanazaliwa tayari ana mtoto wa jicho. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kama asipopata tiba katika umri huo wa utoto mpaka kwenye labda miaka 2 hivi au tuseme mwaka, akizaliwa na mtoto wa jicho, hata anapokuja kupata tiba baadaye hawezi kuona vizuri kwa sababu jicho lake linakuwa tayari limeathirika. Lakini magonjwa kama kisukari inasababisha watoto wa macho kukuja haraka zaidi na kukua haraka zaidi na kuhitaji operation mapema zaidi.
Sasa nikushukuru sana kwa wakati wako na kile kidogo ulichotupatia, naamini ni kikubwa kwa mtazamaji ambaye alikuwa anafuatilia.
Asante sana. Nakushukuru.
Shukrani. Na mtazamaji wa TBC1 BIMASHADA, tulikuwa tukizungumza na Profesa Milka Mwafiri.
Yeah.
Ameeleza hapa ni mkurugenzi mtendaji wa Kwisa Eye Center, tukizungumza naye mambo mbalimbali, lakini tukipata pia na elimu ya namna ya kulinda jicho lako kama mwanamke, lakini elimu ambayo ina mapana yake ikienda pia na kwa kina baba, nini wafanye na wanapogundua shida hizo ni kitu gani wanapaswa kukifanya. Ni BIMASHADA ambaye tumemtembelea leo akitueleza yale ambayo ako nayo. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, asante kwa kutazama TBC1. Wakati mwingine tutakuwa na nani, usiache kufuatilia BIMASHADA ya TBC1.